Breez Online TV, the world comes to you.
Wapendwa mapadri, wapendwa watawa, wapendwa masista, wapendwa baba zangu, mama zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, kipenga cha mwisho bado, kipenga cha mwisho bado. Naomba turudie, kipenga cha mwisho bado. Turudie tena, kipenga cha mwisho bado. Mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Mungu ni kama refarii, ameshikilia kipenga. Kipenga cha mwisho bado. Ipo, inaweza ikafika wakati kipenga kikapulizwa, lakini leo nakwambia kipenga cha mwisho bado. Naomba tuseme kipenga cha mwisho bado. Kuna padri alienda kutazama mpira akachelewa mchezo, mechi, palikuwepo mechi, akakuta wanaendelea, lakini kuna kijana ambaye alimfurahia alivyokuwa anashangilia kwa vuvuzela, kwa bashasha, alikuwa amehamasika kweli. Padri akamuuliza ngapi ngapi? Akasema tumepigwa kipigo cha mbwa. Sema nakuuliza ngapi ngapi? Akasema 3-2 tumepigwa. Akasema mbona unashangilia kana kwamba mnaongoza? Akasema padri, kipenga cha mwisho bado. Na kweli mchezo ulivyoendelea, timu yake ilifanya maajabu. Mwisho mwishoni mpaka mchezo unamalizika ilikuwa ni 4-3, timu yake ikashinda. Kipenga cha mwisho bado. Makofi kwa Mungu kwanza. Hawawezi tuliowasikia katika somo letu, wezi wawili waliotundikwa pamoja na Yesu msalabani, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, walikuwa ni wezi. Lakini hao walikuwa ni wanaharakati, walikuwa ni magaidi, walikuwa na kikundi cha kutaka kupindua hata utawala wa Warumi, ingawa naita wezi. Ni zaidi ya wezi, ni zaidi ya wanyang'anyi. Walikuwa naiba vitu ili waendelee na harakati zao. Sasa mwizi mmoja alizoea kuiba vitu, sasa dakika ya mwisho anaiba mbingu. Kanisa Katoliki, huyu mwizi wa upande wa kulia limempatia jina, anaitwa Dismas ama Demarcus. Jina Dismas maana yake hali ngumu, na kweli msalabani hali ilikuwa ngumu, lakini akaiba mbingu. Kipenga cha mwisho bado. Makofi kwa Mungu. Katika maisha kipenga cha mwisho bado. Usipoteze dakika za lala salama. Huyu mwizi Dismas alikuwa kipindi cha nyongeza, kipindi cha pili cha maisha ni kama kimeisha, yuko kipindi cha nyongeza, yuko kipindi cha lala salama, lakini akaweza kuiba mbingu. Usipoteze dakika za lala salama. Huku Bukoba tuna methali zinazosema atakafiro tamuinduza akati, ambaye hajahaga dunia usimgeuze kwa kutumia kijiti, hujui ya kesho, hujui ya kesho. Tuna methali inasema ekyo Mungu akubikire tikijunda, kile Mungu alichokuwekea akiozi, watu wasikudharau. Huyu mwizi alidharauliwa, lakini dakika za mwisho alianza akiwa mwizi Dismas, lakini kanisa Katoliki linamuita mwizi mwema, good thief, mwizi mwema. Huyu ni Mtakatifu Dismas. Makofi tena kwa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa surprise. Alimsurprise Dismas. Surprise! Alimsurprise. Na wewe nakwambia leo hii Mungu atakusurprise. Usiseme nimechelewa, usiseme nimezeeka. Kwa Mungu lisilowezekana linawezekana.
Biden amekuwa rais wa Marekani akiwa na miaka 78. Hujachelewa. Lolote katika maisha linawezekana. Huenda uko katika hali ngumu kama Dismas. Dismas maana yake hali ngumu. Huenda ni umaskini, huenda ni shida. Leo nakuambia, huenda mtoto uliyemzaa siku moja atakuinua. Huenda mjukuu wako huyo siku moja atakuinua. Mungu alichokuwekea akiozi, ndivyo wale wanavyosema. Usipoteze dakika za lala salama. Usiweke nukta kwenye maisha yako. Pale unapoweka nukta, Mwenyezi Mungu anaweka alama ya mkato. Mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Tunasoma Luka sura ya 21 mstari wa 9, mwisho hauji upesi. Mwisho hauji upesi. Kuna baba mmoja hapa Bukoba alikuwa na kesi mbaya sana, alikuwa anatokea vijijini na hakimu alikuwa anatoa hukumu siku ya Jumatatu. Yeye akafikiri kwenye kesi hiyo atashindwa. Jumapili saa 8 akaingia kwenye zizi la ng'ombe, akachukua kamba akajitundika, akaaga dunia. Jumatatu hakimu akatoa hukumu, alikuwa anashinda kesi, lakini alishakata tamaa. Katika maisha usikate tamaa. Pale unapoweka nukta, unapoweka full stop, Mwenyezi Mungu anaweka alama ya mkato, anasema kipenga cha mwisho bado. Katika dakika za mwisho mwishoni ndiyo Dismas aliweza kuiba mbingu. Kuna kitabu kimeandikwa Never Give Up. Katika kitabu hicho kuna picha ya ndege amemkamata chura na kichwa cha chura tayari kimeishaingia kwenye mdomo wa ndege. Lakini yule chura kwa kutumia ile miguu yake ile ya mbele ameshikilia na amebana shingo, akasema kichwa changu hakipiti. Kichwa hakipiti. Akakaza kichwa hakipiti, ikabidi baadaye yule ndege amteme. Naomba usikate tamaa katika maisha. Wanajeshi wanapoenda kupambana na nchi nyingine huwa wanachukua mateka, wanachukua mateka. Na Yesu Kristo msalabani alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, akutoka bure akamnyang'anya shetani kwenye mdomo wake, akamnyang'anya Dismas. Maana Dismas alikuwa ametekwa, alikuwa kwenye mdomo wa shetani, lakini Yesu akamnyang'anya, akaenda na mateka, akasema Dismas naenda naye. Hey, usikate tamaa katika maisha. Huenda kuna jambo fulani limekukamata leo, nakwambia Yesu atakuokoa. Yesu ni savior, Yesu anaokoa. Ingawa mwizi mmoja alisema, wewe kama ni Kristu jiokoe msalabani na utuokoe na sisi. Yesu asingejiokoa, maana alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, alikuwa kwenye vita. Ni kama unamwambia askari toka uwanja wa mapambano, nitaamini kwamba wewe ni askari. Unamwambia mwanafunzi toka chumba cha mitihani, nitaamini kwamba ni mwanafunzi. Alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, alikuwa vitani, na kwa kweli lisilowezekana inawezekana. Asingetoka pale, asingetoka pale. Jambo la pili ambalo tunajifunza, wewe ni aina gani ya mtazamaji? Naomba tuseme, wewe ni aina gani ya mtazamaji? Yesu msalabani alitazamwa na watu wengi, na tunasoma kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, watamtazama yeye ambaye walimchoma. Katika maisha watu wanatazama, na Yesu alikuwa na watazamaji wengi pale msalabani. Tuna aina tatu za watazamaji. Kwanza, watazamaji ambao hawajali, spectators, ambao wako indifferent. Hawajali, wako indifferent. Uumie usiumie, shauri yako, na tena wanadhihaki. Watazamaji ambao hawajali, na ndi hao tunasoma katika Biblia, Zaburi ya 22 mstari wa 8, wote wanaoniona unicheka, unyonga midomo kwa kunidhihaki. Watazamaji wasiojali.
Katika maisha wakati unaumwa, kuna watazamaji ambao watakuwa hawajali, wapo tu, na wengine walikuwa ni wapita njia, walipita wanamwambia Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka, tutakuamini. Wapita njia, na uwaga wana maneno, wapita njia, hata wakipita kwako watazungumza maneno. Alijenga nyumba kubwa itamshinda tu. Wapita njia. Wapo wanaodhihaki au wapita njia, ni watazamaji wasiojali. Nakumbuka miaka 8 iliyopita mama yangu aligongwa na gari Kyetema. Ni hadithi ndefu, lakini kwa ufupi, hajaweza kutembea mpaka sasa hivi mwaka wa 8. Sasa tumeenda hospitali zote, tumeenda Bugando, tumeenda Kikuyu Hospital Nairobi, baada na shida kubwa, goti lilivunjika kabisa kabisa, lakini alipata na infection ya mfupa. Wakati nipo nahangaika kupata bili, pesa ya kulipa pale Kagondo ili tumpeleke Bugando, nikakutana na mtu aliyeniambia akasema, Father Kamugisha, naomba nisaidie pesa ninunue bia. Akasema, rafiki yangu ni mama anaumwa na hangaika kutafuta pesa. Akasema, Father Kamugisha, shida zako zisiharibu raha zangu. Au ni watazamaji wasiojali. Ni watazamaji ambao wako indifferent. Hawajali kabisa. Asema, shida zako zisiharibu raha zangu. Marehemu Padri Paulo wakati amechoka anatoka kuadhimisha misa, amechoka kweli, alikutana na Mkristo mmoja Mkatoliki ambaye hakuhudhuria misa na alikuwa amelewa kweli. Akawa anamuuliza marehemu Padri Paulo, wewe Paulo, zile barua mbili ulizowaandikia Wakorinto wamesha kujibu? Au ni watazamaji wasiojali. Una shida, unaumwa, wenyewe hawajali, michango hawajali. Kuna watu katika kanisa Katoliki tuna watoaji wa aina tatu. Kuna watoaji ambao tunaita jiwe. Jiwe. Kupata kipande cha jiwe lazima ugonge kwa nyundo. Lazima ugonge kwa nyundo. Au mpaka uje na maneno mazito mazito na aya nzito nzito za kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Lakini kuna watoaji ambao tunawaita watoaji sponji. Kupata maji kwenye sponji lazima ukamue, lazima ukamue. Lazima ubane. Lakini kuna watoaji sega ambao unagusa tu yani asali inatoka, unagusa tu asali inatoka. Au ni watazamaji wanaojali. Na nyinyi wana Bukoba hapa ni watoaji sega, ni watazamaji mnaojali, mjipigie makofi. Pili, kuna watazamaji wanaoumia. Pale msalabani wezi wawili walikuwa ni watazamaji, wanamtazama Yesu, wanajitazama, lakini wanaumia. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimtukana Yesu akisema, je, wewe si Kristu? Basi jiokoe mwenyewe na sisi. Lakini mwingine akajibu akamgombeza na kusema, je, hata wewe uliyetuhumiwa sawa na yeye umjali Mungu? Sisi kwa haki tunapokea tulichostahili kwa makosa yetu. Huyu alipoteza mateso. Naomba turudie, usipoteze mateso yako. Ukiwa unateseka ukaanza kutukana, unapoteza mateso yako. Ukiwa unateseka unaanza kudhihaki, unapoteza mateso yako. Ukiwa na machozi, ukilia machozi, usipoteze machozi yako, yafanye yawe sala. Yule mwizi mwingine Dismas, wakati anateseka akasali, Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Akupoteza machozi, mateso katika maisha, usipoteze mateso. Huyu mwizi mwingine alikuwa amekasirika, akaanza kutoa maneno, hasira hasara. Naomba turudie, hasira hasara. Watu kwenye nyumba, wanafamilia wanapokuwa wamekasirika, Wanapokuwa wamekasirika, wanaongea kwa sauti ya juu, kwa sababu kisaikolojia wako mbali. Yaani mtu anaona yuko hapa, anaona yuko kama Kietema anaona yuko mbali sana, ndio maana anashauti, anapiga kelele. Watu wanaopendana washauti, wananongonezana, hawapigi kelele, lakini huyu anapiga kelele kwa sababu anaona kisaikolojia yuko mbali, na huyu akakasirika. Alikasirika akaanza kumtukana Yesu. Ni kama mwanafunzi anamtukana mwalimu, ni kama mgonjwa anamtukana mganga, ni kama mwenye mimba anamtukana mkunga. Usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Miezi 9 800 unategemea kuzaa, halafu unatukana wakunga. Ni huyu huyu Dismas anamtukana Yesu. Ni kama mlipa kodi anatukana TRA. Yaani ni kama mnunuzi, muuzaji anamtukana mnunuzi. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Hata ukishavuka usitukane. Katika shida usitukane. Na huyu alikuwa kwenye kitanda cha mauti anatumia lugha mbaya, akashindwa, akayapoteza mateso yake, akuyafaidi mateso. Katika maisha usipoteze machozi. Mawingu yanapokuwa mazito sana, hata anga haliwezi kuyashikilia, yananyesha kama mvua. Na huzuni ikiwa nzito sana, huzuni inadondoka kama machozi. Usipoteze machozi yako katika maisha. Machozi yako yafanye kama Sara.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.